Ndugu Waislam, ama maudhui kamili ya khutba yetu ya leo, kama ambavyo nimewaahidi Ijumaa iliyopita, hakika ya leo tutaishi biidhnillah na tutawajua biidhnillah watu wa sampuli ya aina nane wanaostahiki kupewa zaka. Naam, ayuha almuslim, azzakatu ruknun min arkani lislam. Kwanza kabisa ndugu Muislam, huna budi ya kukumbuka ya kuwa zaka ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Wa hiya ruknu thalith min arkani lislam. Zaka ndiyo nguzo ya tatu katika nguzo tano za Uislamu. Fama hiya zakatu lughatan wa istilahan, nini maana ya zaka kilugha na kisheria? Ala hasabi ulamai lughati wa ulamai sharia. Amma zakatu lughatan fahiya annumu waziyada. Zaka ndugu Muislam, ukisikia kalima ya zaka kilugha ina maana ya baraka na ziada, ndiyo maana ya zaka kilugha. Ama istilahan, kwa mujibu wa wanawachuoni wa sharia, wao wanasema malun makhsusun lijihatin makhsusatin biniyati taabudi lillahi jalla fi ulah. Kisheria zaka maana yake ni mali maalumu inayoelekezwa kwa watu maalumu kwa nia na kisha na kumwabudu Allah jalla fi ulah. Wa mata furidat zakatu ayuha alhabib, zaka ndugu yangu Muislam ilifaradhishwa mwaka gani? Tega sikio, niazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa. Laqad furidat az-zakatu ma'a siyami fi sanati thaniyati lilhijra. Naam, zaka imefaridhishwa pamoja na funga katika mwaka wa pili tokea amehama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwaka wa pili, kama ambavyo funga ikafaridhishwa mwaka wa pili, sambamba na zaka nayo ikafaridhishwa katika mwaka wa pili. Wama hukmu zakati ayuha almuslim, nini hukmu ya zaka ewe ndugu Muislam? Laqad ittafaqa ulamauna alajillau fi fardiyatiha fahiya fardu ainin ala kulli muslimin mustati' tawafarat alayhi ashurut. Hukmu ya zaka ndugu Muislam ni faradhi na ni lazima juu ya kila Muislam mwenye uwezo aliyefikia katika kiwango kinachotakiwa kutokana na zaka hiyo. Qala ta'ala, Qur'ani tukufu katika sura ya 9 inasema, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Imekuja katika fi'lu al-amri, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemeshwa na ikulu ya mbingu ya saba, inatoa tamko katika mwaka wa pili tokea amehama, anaambiwa khudh, nenda ukachukue, na sio nenda ukaombe, na sio nenda ukabembeleze, nenda ukachukue, kwani hao unaowachukulia si cha kwao, bali ni cha watu maalum. Khudh Fi'lu al-amri min amwalihim, chukua kutokana na mali zao, sadaqatan. Sadaqatan ya hapa ulamau tafsiri wanasema ndiyo zaka. Kwa lugha nyingine inaitwa zaka, kwa lugha nyingine inaitwa sadaqa. Na imekuja hadithi katika sahihi mbili, hadithun muttafaqun alayh min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, الحديث المعروف لديكم، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة. Hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, hadithi Abdullah ibn Umar, bwana Mtume anasema Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Kwanza ni shahada, pili kusimamisha sala tano, na tatu kutoa zaka. Walaqad jaat fi 82 mawdi'an fi al-Qur'ani al-Karim, kuonyesha ya kuwa zaka ni ibada kubwa kabisa, ndugu Muislam. Imekuja ndani ya Qur'ani tukufu katika aya zaidi ya 82. Allah subhanahu wa ta'ala anazindua na kuhimiza Waislamu wawe wenye kutoa zaka. Walaqad qaranaha Allahu ta'ala bisalati fi kitabihi al-aziz fi hadhihi al-mawadi' al-kathira. Ndani ya Qur'ani tukufu kila aya inayozungumzia salah, Qur'ani imeunganisha baada ya sala zaka, vikawa venye kufatana. Angalia katika Al-Baqara anasemaje? Wa aqimu salata wa atu zakah. Angalia tena katika Suratul Bayyinah anasemaje? Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakah wa dhalika dinul qayyimah. Njoo tena katika sura ya 9 At-Tauba, anaweka wazi kabisa asiyesimamisha sala tano, aliyefikia kutoa zaka kisha akabana, hakika si Muislam. Anasema fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi ddin, ikiwa wanafiki watatubia wakasimamisha sala tano kama ipasavyo, kisha wakatoa zaka, wakati huo watakuwa ndugu zenu katika dini. Bimaana wasipokuwa tayari kusimamisha sala tano, bimaana wasipokuwa tayari kutoa zaka, sio ndugu zenu katika dini. Ndani ya sura hiyo hiyo At-Tauba anaweka wazi yeyote atakayesimamisha sala tano na akatoa zaka apewe ulinzi wa hali ya juu, asifanyiwe madhara na maudhi kwa namna moja au nyingine. Akasema fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fakhallu sabilahum, ikiwa watatubia wakasimamisha sala tano wakatoa zaka, wacheni huru, wala msiwafikie kwa namna moja au nyingine. Ma hikmatu zakati ayuha almuslim, nini hikma ya zaka? Kwa nini Qur'ani inasema wenye uwezo wanalazimishwa kutoa zaka? Inna zakata laysat gharama wala dariba tanqusu almala wa tadhurru sahibah. Lazima kitu kimoja kijulikane, zaka siyo gharama ambayo Uislamu umeamua tu kuwatia shoti Waislamu wenye uwezo, wala zaka siyo faini fulani, wala zaka siyo kodi fulani, bali zaka Sio taratibu ambazo zinapunguza mali ya muhusika yule au kumdhuru yeye, bal tuzidu lmala numuwan min haithu la yash'uru sahibuhu, bali ni kinyume chake, zaka inapotolewa mtoaji wake yule huzidishiwa baraka katika mwili wake na katika mali zake pasi na yeye kutegemea. Watahfadhu sahiba almali watahfadhu malahu, na zaka siku zote ni ulinzi tosha unaolinda mali ya muhusika yule pamoja na yeye mwenyewe. Qala sallallahu alayhi wasallam kama akhrajahu al-Imamu Muslim fi sahihihi, ma naqasat sadaqatun min mal. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kututoa waswasi anasema kamwe mali itakaitolewa sadaka mara kwa mara ndani yake haitopungua, bilaksi itakuwa yenye kuongezeka. Wa hikmatuha hiya ubudiyatun lirabbil alamin jalla fi ulah. Hikma yake, moja katika hikma zake ni ibada inayokupelekea wewe Muislamu kujikurubisha na kuwa karibu na Mola wako. Wa taharatun lilmali min ad-danasi, na hikma yake tena ni kuitakasa mali ile kutokana na uchafu fulani fulani uliodumbukia katika mali hiyo. Wa hisanatun lahu min al-afat, pia ni ngao, pia ni kinga itakayolinda mali ile isipatwe na maafa mbalimbali. Wa ihsanun ila ibadillah, na vile vile ni ihsani kwa waja wa Mwenyezi Mungu jalla fi ulah. Ikhwata alislami wal iman, inna lizakati shurutan. Ndugu Muislam, tega sikio vizuri, pokea akhbari hizi kutoka katika mimbari ya vetenari. Wa mimbaru vetenari mimbaru man la mimbara lahu. Nini anasema fuqahaul umma? Wanasema zaka ina sharti zake, si kila mtu atatoa tu ili mradi akafikia kuwa na uwezo. Sharti za zaka ziko tano. Tega sikio vizuri, ondoka na faida hiyo ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Ashartu alawwal, ama sharti ya kwanza, alhurriya. Mtoaji wa zaka asiwe mtumwa. Mtumwa hapasi kutoa zaka na wala si lazima juu yake. Kwanza mtoaji awe mtu ambaye yuko huru. Ama sharti ya pili, an yakuna sahibu lmali musliman, mtoaji yule mwenye mali yule awe Muislam. Fala tajibu ala lkafir, kafiri hawajibishwi kutoa zaka. Sharti ya pili awe Muislamu, kama Qur'ani ilivyosema sura ya 9 At-Tauba 54, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasulih, na hakuna kilichowapelekea sadaka zao na zaka zao kukataliwa wanafik isipokuwa tu walikuwa wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Sharti ya pili awe Muislam. Ama shartu thalith imtilaku nisab wa huwa qadrun ma'lumun min almali, mali hiyo iwe imefikia katika kiwango maalumu kinachotakiwa. Kiwango chenyewe tutazungumzia katika mimbari hii ya vetenari katika siku ya leo biidhni lmaula jalla fi ulah. Ama shartu rabi, ama sharti ya nne, istiqraru lmalika bi an la yataallaqa biha haqqun ghayruhu. Sharti ya nne, mali ile iwe inamilikiwa moja kwa moja 100% chini ya 100 na muhusika wake, isiwe mali ambayo ina ushirikiano na wengine, isiwe mali ambayo ndani yake kuna haki ya wengine, iwe haki yake yote 100% chini ya 100. Ama shartu al-akhir, ama sharti ya tano ya mwisho, an yahula alhaulu ala almal, mali ile ikishafikia au ikishakubalika kwa masharti manne haya, sharti la tano, mali iwe imekutwa na mwaka.
imepindukia kwa mwaka, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Abu Daud na Ad-Daruqutni na al-Imamu al-Baihaqi katika hadithi ya Bibi Aisha, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la zakata fi malin hatta yahula alayhi al-hawlu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hapa haipaswi mali kutolewa zaka ndani yake mpaka ifike mwaka mmoja, ipitie mwaka mmoja uwe umepindukia juu ya mali ile. Ndugu Waislamu, sina budi ya kutanabahisha jambo moja katika hili. Wengi katika Waislamu, illa man rahima Allah, isipokuwa wachache ambao Allah ameamua kuwarehemu, huwa wanaghafilika au kujisahau au kutereza au pengine kufanya maksudi katika utoaji wa zaka. Wako watu ambao ili kufikia mwaka katika zaka yake, mfano mwaka kwake yeye Rajabu hadi Rajabu, badala ya kutoa ndani ya Rajabu ile ambayo kwake yeye ndiyo miezi 12, anachelewesha na ibana, anaacha Rajabu ipite, Shaabani ipite, anakuja kuitoa Ramadhani, anakwambia ndege wawili kwa jiwe moja. Hakika ya wanawachuoni wa Kiislamu wamelikemea hilo na wamesema ni dhambi kubwa kabisa. Umepewa miezi 12 mwaka mmoja, wewe umezidisha juu yake. Hakika hilo ni kosa na ni dhambi kwa mtoaji wa zaka ikiwa atafanya kitu kama hicho, na wengi wanafanya hivyo. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema ikiwa mwaka kwako wewe ni mwezi wa Shawwal, ukaamua kutoa ndani ya mwezi wa Ramadhan, haina neno. Lakini ikiwa mwaka kwako ni Rajab au Shaaban, ukaisogeza mbele ili upate fadhila ya Ramadhan, hakika umempunja Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapunja watu wake. Wakati ule kuna watu walikuwa wanastahiki, walikuwa katika matatizo, kisa wewe ulizibania ndani miezi miwili kwa kusubiria mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakika hilo ni kosa, hatuna budi ya kuliweka wazi. Ndugu Waislamu, hapa bado tunaendelea kuweka wazi baadhi ya masala yanayohusiana na zaka. Anwani ya khutba hatujaigusa, watu wa aina nane hatujawajua, lakini biidhnillahi hivi punde tutapata kuwajua. Ma hukmu mani'i zakati ala mujibi alkitabi wa sunna. Jambo moja lazima tulifahamu, nini hukmu ya anayezuia kutoa zaka katika mali yake kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tega sikio Muislam, wengi wetu tunaamini ikitajwa zaka akili inakimbilia kwa Waislamu mamilionea na mabilionea. Kumbe si hivyo. Hata wafanya biashara wadogo wadogo, ikiwa sharti hizi tano zitatimia kwake, pia anatakiwa kutoa. Wengi wanakwepa kwa kuamini kuwa nitafikia wapi habari ya zaka mimi mwenyewe hali yangu mlala hoi. Kumbe sio, lazima ufuatilie sheria zinasemaje. Pengine unakalia haki za Allah kwa madai ya kuwa wewe bado ni mchanga, kumbe sharti tano zote kwako wewe zimeshatimia. Tukichukua Suratu Fussilat nambari 6 hadi nambari 7, yoyote anayekataa kutoa zaka, anayezuia zaka, Qur'ani imemfananisha sawa na mshirikina. Sikiliza vizuri. Naam, tega sikio. Naam, pokea aya hii kutoka katika ikulu ya mbingu ya saba. Qur'ani inasema wawailun lilmushrikin alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun, na ole wao washirikina ambao hawako tayari kutoa zaka na akhera wao ni wenye kuipinga na kuikufuru. Usitosheke na hilo, Twende tena katika sura ya 9 At-Tauba 34 35. Qur'ani imeahidi ahadi ya ajabu kabisa kwa wale ambao wanarimbikiza na kuweka mali sehemu na kukataa kutolea haki ya Allah az-zaka. Qur'ani inasema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Allahu akbar. Ni aya ambayo kwa yoyote ambaye ana akili ya kutafakari lazima arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na aanze faili mpya na Mola wake. Qur'ani inatangaza, inasema na wale ambao kazi yao kurimbikiza, kazi yao kukusanya fedha mbalimbali, dhahabu mbalimbali, kisha hawako tayari kuitolea haki yake maalum ya zaka. Qur'ani inasema hawako tayari kuitolea katika njia ya Allah, wape bishara ya kuwa watapata adhabu yenye kuumiza siku ya siku. Kisha akasema waambie ya kuwa hayo wanayoyarimbikiza, hayo wanayokusanya pamoja, wakumbushe ya kuwa siku ya siku zitabadilishwa katika sura ya moto. Fatukwa biha jibahuhum, mali zile zinakusanywa inakuwa sawa na pasi kubwa kabisa inayopatikana ndani ya Jahannam. Pasi si ya kupigia kanzu, sio pasi ya kupigia shati wala suruali, bali uso wake ndio utapigwa, bali paji lake la uso litapigwa, pembezoni mwake patapigwa, ubavu zake zitapigwa, mpaka na mwisho mgongoni mwake patapigwa, na ataambiwa hadha ma kanastum li anfusikum, haya ndiyo mlikuwa mkiyachuma kwa ajili ya nafsi zenu. Fadhuqu ma kuntum taknizun, onjeni vizuri leo yale mliokuwa mkiyachuma duniani. Hii pasi ndiyo zile pesa zilikuwa zinakupeleka puta duniani, salatul jumua na salatul jamaa ikawa inakupita daima. Ndugu Waislamu, adhabu hii ya kupigwa pasi, mali yote kuthaminiwa na mfanyaji wa valuation wa kimataifa ulimwenguni aliyesema inna Allaha sari'ul hisab. Hii amalia, zoezi hii, kam tastaghriqu hadhihi alamaliya yawm, yawman au thalatha au arbaa, adhabu hii ya siku moja au ya siku mbili. Aljawabu inda alhabibi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza Bwana Mtume anasemaje, adhabu hiyo muhusika anapewa kwa muda gani? Katika hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 1402 na al-Imamu Muslim kwa nambari 987, anasema man atahu Allahu malan la yuaddi zakatahu illa uhmiya alayhi fi nari jahannam fayuj'ala safaih fayukwa biha jambahu wa jabinah hatta yahkuma Allahu baina ibadihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Bwana Mtume anasema zoezi hili litachukua siku moja, siku moja ya Allah ambayo kwenu nyinyi duniani ni siku 50,000, ni kunyooshwa uso na ubavu pamoja na mgongo kwa pasi ambayo asili yake ni mali iliyorimbikizwa kupita kiasi, mali ambayo haikutazamwa ndani yake haki ya Allah jalla fi ulah. Walaqad jaa aidan fi sahih al-Bukhari, vile vile imekuja katika Sahih al-Bukhari kwa nambari 1403 na katika Musnad ya Imamu Ahmad mjaladi wa pili kwa nambari 354. Angalia ndugu Muislam, asiyetoa zaka atasalitishiwa nyoka wa kimataifa, atakuwa naye sambamba kumsulubu na kumpa adhabu. Anasema nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Man lam yuaddi zakata malah, man atahu Allahu malan falam yuaddi zakatahu muthila lahu yawma alqiyamati shuja'an aqra' Lahu zabibatani yutawiquhu yawma alqiyamati thumma ya'khudhu bilihzamatihi fayaqulu ana maluka ana kanzuka. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Yoyote ambaye Allah atampa mali hakutoa zaka katika mali hiyo, miongoni mwa adhabu atakazopewa, atasalitishiwa, ataamrishwa nyoka mkubwa wa ajabu na wa aina yake, nyoka ambaye juu ya macho yake ana matone mawili meusi. Atakuwa anamgonga kila dakika na kila saa, atakuwa anamkamata na kumnyonga, na huku anamwambia unanijua mimi si nyoka wa kawaida, mimi ndiyo mabilioni zako, mimi ndiyo senti zako ulizokuwa ukizificha ukakataa kusikiliza amri ya Allah jalla fi ulah. Walaqad thabata an as-Siddiq Abi Bakr annahu qal wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zakati. As-Siddiq Abu Bakar, khalifatu Rasulillah, habibu Rasulillah, mwanamume wa ajabu kabisa. Ndani ya Suratul Laili ametajwa, ndani ya Suratul Zumar ametajwa, ndani ya Suratul Nur ametajwa, ndani ya Suratul Furqan ametajwa, ndani ya Suratul Taubati ametajwa. Sahaba mtukufu mtakatifu, hakuna anayemfikia kwa imani katika viumbe wote kasoro mitume na manabii wa Allah. Alipokabidhiwa ukhalifa, bwana mtume akafariki, akakamata yeye ukhalifa, akaapa akasema, wallahi nitampiga vita kila atakayefarakanisha baina ya sala na zaka. وثبت أيضا عن ابن عباس أنه قال: ثلاث آيات نزلت مقرونة بثلاث لا تقبل منها واحدة بغير قرينتها. Abdullah ibn Abbas anasema aya tatu zimekuja zikiwa zinafuatana, haziachani hata kidogo. Hakubaliwi mtu yoyote akaifanyia kazi moja akaacha nyingine, akataja aya za zaka na aya za sala. Waqala aidan rahimahullah wa radhiya anhu wa radhiya anil jami' man salla wa lam yuzakki lam yuqbal minhu. Na amesema vile vile Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, habru hadhihi al-umma, mwana wachuoni mkubwa kabisa wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yoyote atakayesali sala tano, hata akiipendezesha vipi sala yake, akabania zaka zake, hakika sala yake pia haitokubalika. Yote yamefuatana, lazima zitekelezwe kama ambavyo zimepata kufuatana. Ikhwata alislami wal iman, والآن سنعرف الأصناف الثمانية الذين يستحقون الزكاة. Hivi sasa tega masikio vizuri, angalia kina nani wanaostahiki kupewa zaka. Tathmini na uzoefu unaonyesha asilimia kubwa kabisa ya Waislamu wa zama hizi hatuwafikii watu wote wa aina nane kuwapa zaka zetu. Utamkuta mtu tokea ameanza kutoa zaka ni mwaka wa 10, 20, 30, lakini katika watu wa aina nane ambao Allah amewataja, wako watu ambao maisha yake yote hakuwahi kuwapa zaka, wanapewa watu maalumu au wachache katika watu wa aina nane hao, ambapo ni kosa kubwa na hakika ni tatizo ambalo tunamwomba Allah atusameh na atuwie radhi. Sura ya 9 aya ya 60. Sikiliza Qur'ani inasemaje. Inatangaza wazi kabisa wale wanaostahiki kusaidiwa na kupewa zaka, pale aliposema innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimin وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. إنما الصدقات, Hakika si vinginevyo sadaka bimaana ya zaka, wanaostahiki ni hao wafuatao: lilfuqarai, ni kwa ajili ya mafakiri wa Kiislamu, kundi la kwanza. Walmasakini, kundi la pili, maskini wa Kiislamu. Kundi la tatu, walamilina alaiha, na wale wanaokusanya wakasambaza, wasimamizi kwa ujumla. Kundi la nne, walmuallafati qulubuhum, wale wageni katika Uislamu walionyang'anywa kila walichokuwa nacho kwa ajili ya kutia nguvu imani zao. Kundi la tano, wa firriqabi, watumwa mbalimbali walioshikiliwa kwa masenti machache, zaka ende ikawagomboe. Kundi la sita, walgharimina, na wenye madeni. Kundi la saba, wa fi sabilillah, na katika njia za Allah. Na kundi la mwisho, wabni sabil, na wale wasafiri wanaokatikiwa njiani. Allahu akbar. Qur'ani ikatangaza ikasema, faridhatan min Allah, hii ni fardhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala Waislamu wawe wenye kuitekeleza. Ndugu Waislam, katika kutoa faida, malfarqu baina alfaqiri walmiskin, kuna tofauti gani baina ya fakiri na maskini? Kwa nini Qur'ani inasema innama sadaqatu lilfuqarai, kwa ajili ya mafakiri, walmasakini, kundi la pili maskini. Ma huwa man huwa alfaqiru? Alfaqiru huwa alladhi yajidu aqalla min an-nisfi au la yajidu shay'an abada. Ukisikia fakiri kwa mujibu wa Uislamu ni mtu ambaye kipato chake ni chini ya nusu au hapati kabisa kitu. Huyo ndio fakiri. Wasumia bidhalika liannahu khali liyadi, na kaitwa fakiri kwa sababu ni mwenye mikono mitupu, hana chochote, ni mlala hoi. Wa asluha min alqafri wa hiya alardu alkhaliyati min assukani, na asli ya neno imetokana na alqafru, na alqafru katika lugha ya Kiarabu ni ardhi isiyokuwa na wakazi, isiyokuwa na chochote. Kwa hiyo fakiri ni mtu ambaye kipato chake kiko chini ya nusu au pengine hapati kabisa. Ama maskini ana hali nzuri kidogo kuliko fakiri. Fakiri ndo mbaya zaidi. Huwa alladhi yajidu nisfa wa duna alkifaya. Maskini ukisikia ni yule ambaye anapata nusu ya mahitaji yake na haimtoshelezi, lakini fakiri hapati hata nusu na pengine hapati kabisa. Wasumia bidhalika, na maskini kaitwa maskini kama alivyotaja Doktor Yusuf al-Qaradawi, mmoja katika wanawachuoni wakubwa kabisa wa Kiislam, faqih katika ilmu ya fiqhi. Allah subhanahu wa ta'ala amlipe yeye na wengine katika wanawachuoni waliokuwepo na waliotangulia. Anasema wameitwa hivyo lianna alfaqra askanahum wa adhallahum la harakata lahum wala izza. Maskini kaitwa maskini kwa sababu ufakiri umemtuliza, kwa sababu ufakiri umemdhalilisha, hana harakati zozote na wala hana utukufu wa aina yoyote. Kwa hiyo kundi la kwanza ni mafakiri, kwa hiyo kundi la pili ni maskini, kundi la tatu walamilina alaiha, wale wasimamizi wa zaka. Walaqad qassama ulamauna alajilla alamilina عليها إلى ثلاثة أقسام: الجباه أي الذين يأخذونها من أهلها، والحفاظ وهم الذين يقومون على حفظها، القاسمون لها وهم الذين يقسمونها في أهلها. Wasimamizi wa zaka hapa naomba tuwe makini, wamepewa nambari ya tatu. Kwa umuhimu gani? Wanawachuoni wanasema wasimamizi wako katika sehemu tatu. Kundi la kwanza ni wale wanaokwenda kuchukua kwa wale wahusika. Kundi la pili ni wale wanaohifadhi. Kundi la tatu ni wale wanaotafuta wahusika na wakawafikishia. Lakini angalia wanawachuoni wa Kiislamu wanaposema, laqad dhakara ulamauna anna al-amilina 'alayha la yushtaratu an yakunu fuqara bal yu'tuna walau kanu aghniya li'annahum ya'maluna limaslahati az-zakati fahum ya'maluna lilhajati ilayhim la lihajatihim. Sikiliza vizuri Muislamu wa vetenari. Baada ya kumalizika kwa khutba hii na baada ya sala, Tusiondoke, tutatoa mtihani maswali 12 juu ya mada hii, na kila atakaipatia hakika ataona insha Allah. Wanawachuoni wanasema msimamizi wa zaka, mfuatiliaji anayechukua kwa wahusika, anayegawa, anayohifadhi, si lazima awe maskini. Hata akiwa tajiri anapaswa na yeye kupewa fungu lake. Kwa nini? Kwa sababu zaka inamhitaji yeye kwa fani aliyokuwa nayo, si kwamba yeye anahitaji zaka. Ina maana wasimamizi na wao wana masharti maalumu kidini, wawe wanajua sheria za zaka. Leo unamuuliza msimamizi wa zaka au mkusanyaji, sharti za kukubaliwa kwa zaka ni ngapi? Hajui, ni msiba. Akisha kuwa na ilmu hiyo ya fiqhi, ya ilmu sharia, basi awe pia kinachofuata awe na ilmu ya mahisabu, awe mwana wa hisabu, tayari atakuwa na zile sifa. Vinginevyo kuwepo kwake katika sehemu hiyo ni kuashiria kukaribia kwa kiyama. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa. Bwana Mtume anasema ukiona mtu kapewa cheo na kazi ambayo hana fani nayo, hakika subiria kiyama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ahbaba rasulillah, أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له، آمين يا رب العالمين. Ndugu Islam, narudi tena kwa mara ya pili kuwahusia na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah jalla fi ulah na kumwomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu, atakabal a'mali zetu na khairati zetu. Ikhwata alislami wal iman, ndugu Waislam, kundi la kwanza kama tulivyosema ni mafakiri, kundi la pili maskini, kundi la tatu wasimamizi. Ama kundi la nne walmuallafati qulubuhum, ay alladhina yu'tuna lita'lifi qulubihim wa yurja bi'atiyatihim quwwata imanihim, ni wale watu ambao walipotoka katika dini zao mbalimbali wakaingia katika Uislamu. Angalia sera za Qur'ani, wangapi wanasilimu wanatoka katika dini zao, wakati huko walikotoka walikuwa na maisha mazuri, walikuwa na maisha mazuri kabisa, lakini leo wanaingia katika Uislamu. Kinachofanyika Waislamu kupiga takbir, kasilimu huyo alikuwa kiongozi katika dini fulani. Hapo hapo anasimama mwenye jazba, anatoa kibarakashia chake anampachika mwingine, anamtafutia kanzu. Kuisha imeishia hapo. Hakuna anayesema tumpeleke chuo akasoma Uislamu. Hakuna anayesema apewe sasa fungu la zaka kumtia iman. Huenda akiingia kwenye shida, maana Uislamu ni shida, akasema bora nirudi kwa wenzangu kule, huko nimeacha Prado mimi na nimeacha vitu vya aina mbalimbali. Na ndio maana mwanzo wa khutba nimekwambieni kuna uwezekano mkubwa kabisa katika watu wa aina nane hawafikiwi kama Allah alivyosema. Ama mtu wa tano, wa fi riqabi ay almukatabun, wa huwa alabdu alladhi bainahu wa baina sayyidihi iqdun wa mukataba bi an yafuka an nafsihi bikadha wa kadha min alamwal. Watumwa ndugu zangu ambao wale wanaowamiliki wakipelekewa pesa wako tayari kuachia. Wakwapi zama hizi mtu wa kuwagomboa watumwa? Allahu akbar. Baadhi ya wanawachuoni wa Kiislamu wanasema mpaka wafungwa wa Kiislamu waliowekwa magerezani kwa kesi ya 100,000, 200,000, kwa kesi ya 500,000, akitolewa faini ile atatoka. Lakini sisi tunasema bora akaonje miezi 6 Segerea. Hakuna mchezo wa kumtolea 200,000 au 300,000, wakati sheria inasema lazima wagombolewe watumwa. Na wanawachuoni baadhi yao wanasema mfungwa na yeye ni mtumwa vile vile, ingawa ni mtumwa kwa muda. Ama kundi la sita, ndugu Muislamu, walgharimin. Walgharimuna jam'u gharim wa huwa alladhi alayhi dain, wa aslu algharam au algharim fi al-lughati اللزوم. Qala ta'ala inna adhabaha kana gharama wa summiya bidhalika lianna ad-dayna qad lazimah.
Walgharimina manake wenye madeni. Wangapi katika Waislamu tunawaona wakijinyonga na kuwasikia wakitumia madawa mbalimbali ya kujimaliza, kisa nini? Dhiki ya nafsi. Wakati katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuna watu ambao hata hajui matumizi ya mali alizopewa na Allah, anatumia kwa fujo. Tutafika ndugu Waislam, Umar ibn Khattab yuko wapi? Radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Raahu as-sahabatu dhata layla wa huwa yartajifu min shiddati al-bardi fi laylati al-bard, fasaluhu awalam tajid ma talbasah fi hadhihi al-ayyam, faqal tadhakkartu hala fuqara'i al-muslimin falam ajid ma asna'u lahum illa an usharikahum fi hadha. Umar ibn al-Khattab, kiongozi mkubwa kabisa, sahaba mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad, khalifa wa pili wa Mtume Muhammad, mkwe wa Mtume Muhammad, sahaba mtakatifu ambaye Mtume alipokwenda Mi'raj aliona gorofa la ajabu la Umar na wake zake Hurul Ain wakiwa wanaosha miguu, wanacheka, wanamsubiri mume wao. Alionekana siku moja takriban nchi zaidi ya 22 ziko chini yake, anatetemeka katika usiku wa baridi. Anaambiwa umekosa jacket, ewe Amirul Mu'minin, umekosa blanketi. Akasema la, wallahi ninazo ndani, lakini nimekumbuka kuna mafakiri na maskini wa Kiislamu, usiku wa leo baridi inawapiga kupita kiasi, kwa kuwa sina uwezo wa kuwasaidia, na mimi nimeona nivae nguo nyepesi kama hii nishirikiane na wao kupigwa na baridi. Hawa ndo watu waliofaulu baba yangu, ndio watu ambao Mtume anarudi kutoka Mi'raj anamwambia hani'an laka, nimeona jumba ambalo hakuna jicho imepata kuona wala sikio, nimeona kifaa chako mke wako, lakini nilipokumbuka wivu zako nikageuza haraka macho yangu. Umar akalia akasema, naam, mimi nina wivu lakini si kwako wewe Mtume Muhammad. Wenye madeni, watu wanakufa na madeni. Hakuna anayesema wenye madeni wakalipiwe, na usimpe mikononi, nenda kamlipie, kama aya inavyosema, na wengi katika wanawachuoni walivyotafsiri wanasema lilfuqarai walmasakini walamilina alaiha. Hizi tatu zimetumika lam inayoitwa lamu tamlik. Ama mtumwa mwenye deni si lazima umkabidhi mkononi, ni kwenda kumtekelezea na kumtimizia na kumlipia. Ad-dainu hammun fi llaili wa dhullun fi nnahar. Deni ndugu Muislam ni dhiki usiku, inamnyima mtu wake usingizi na udhalilifu anaupata mchana. Wangapi wanaodaiwa wanazima simu zao, wanawakwepa wale wanaowadai, raha hawana, wakati baitul mali iko, wakati fungu za zaka ziko, lakini haziwafikii. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Ama kundi la saba, ndugu Muislamu, wa fi sabilillah. Wanawachuoni wa Kiislamu wameikhtilafiana juu ya sabilillah. Al-aslu fi al-lughati as-sabilu huwa at-tariqu, wa sabilu llahi huwa at-tariqu al-musilu ila mardati llahi i'tiqadan wa amala. Sabilillah manake njia ya Allah. Wanawachuoni wameikhtilafiana hii sabilillah imekusudiwa nini? Al-Imamu al-Fakhr ar-Razi, Ibn Qudama, wengi katika wanawachuoni wa Kiislamu wanasema ukisikia sabilillah maana yake jihad. Ina maana ukisikia kuna pahala fulani jihad, fungu maalum la zaka liende kwenda kuwatia nguvu wale wajahidina wanaopigana katika njia ya Allah. Jumhur ulama wanasema sabilillah ni jihad, na wengine wakasema kwamba hapana, ni kullu amalin, wanasema ni amun yaqa'u ala kulli amalin khalisin sulika bihi tariqa taqarrubi ila Allah, ni amali yoyote njema ambayo inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kundi la mwisho ndugu Muislam, wabni sabil. Ibn sabil manake nini? Katika lugha ibn sabil manake mtoto wa njia. Njia inaweza kuzaa. Kwa nini msafiri kaitwa ibn sabil? Kwa sababu daima yeye yuko barabarani anasafiri tu. Mara ngapi wanakatikiwa? Waulizeni maimamu mbalimbali wa misikiti. Anakuja na msikitini anasema mimi nimetoka sehemu fulani, nimekatikiwa, pahala pa kwenda sina, nimeona shiar nyumba ya Mungu, Nichangieni niweze kufika sehemu fulani. Zikwapi fungu zao, zinapelekwa wapi? Wallahi ninachelea kusema hizi ni zama ambazo kama alivyosema mmoja katika wanawachuoni wa Kiislam, 99% ya amali zetu hazipokelewi. Mtoaji wa zaka pia anatakiwa afuatilie kile alichokitoa kinafika au hakifiki. Kama ambavyo anapokuwa na jambo lake, mashruu yoyote, ujenzi, chochote kitu anachokifanya lazima akipitie mara kwa mara, akaangalie kazi yangu inaendeleaje, na ile kazi ya Allah ifuatilie pia inaendeleaje. Vinginevyo utawapa watu madhambi na wewe kupata dhambi za hali ya juu. Ndugu Waislam, kaifa tudfa'u zaka wa mata, zaka inatolewaje na wakati gani? Baada ya kuwataja hawa watu nane ambao wanastahiki kupewa zaka na sharti tano ambazo mmepata kuzisikia, wanawachuoni wa Kiislamu wanatuambia mali ikishafikia kile kiwango alafu mwaka umefika, itolewe zaka. Kiwango kinapatikana katika lugha, katika tafsiri gani au kwa namna gani? Mimi si mtu wa mahisabu, lakini wanawachuoni wa Kiislamu wameelezea na nitakuelezeni kwa mukhtasari kidogo. Wanasema ili ujue ya kuwa pesa nilizokuwa nazo imefikia kiwango cha kutolea zaka, kitakachofanyika kwako ni kupigia mahesabu kwa gramu za dhahabu. Gramu 85 za dhahabu, gramu moja inauzwa kiasi gani? Kawaulize wahusika. Chukulia mfano, ikiwa gramu moja ya dhahabu ni sawa na shilingi 60,000. 60,000 piga mara 85, kile kinachopatikana ni dalili tosha ya kuwa wewe kwa haraka haraka gramu moja shilingi 60,000, 60 mara 85 tunapata 5,100,000. 5,100,000 ukishaimiliki tayari wewe unatakiwa kutoa zaka. Na ndio maana nikasema hata wafanya biashara wadogo wadogo pia wanatakiwa kutoa zaka. Zaka ikitajwa kila mtu akili yake inakimbilia kwa wale Waislamu mabilionea. 5,100,000 ukishaimiliki unatakiwa kuitolea zaka. Utaitolea vipi? Akasema mwanachuoni mmoja, kila laki moja toa shilingi 2,500. Angalia haki ya Mungu ilivyokuwa ndogo, laki moja 2,500. Sasa katika 5,100,000 utatakiwa utoe 127,500. Milioni 5 unatoa 127,500. Hakika ya zaka ni kiwango kidogo mno, watu wanapuuza tu na kumbania Allah jalla fi ulah. Ama kurudi kwa wanyama, kila atakayemiliki ngamia watano anatakiwa kutoa, na mwaka umefika, anatakiwa kutoa mbuzi mmoja. Ngamia watano unawatolea mbuzi mmoja. Ukimiliki ng'ombe 30 unatakiwa kuwatolea ndama mmoja kila baada ya mwaka. Ukimiliki mbuzi 40 kila baada ya mwaka mmoja unatakiwa utolee mbuzi mmoja. Ndugu Waislam, nahitimisha khutba yangu kwa kisa cha wanafiki kama ilivyokuja katika suratu At-Tauba. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi watawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawna. Miongoni mwa wanafiki, Qur'an inasema 175 sura ya 9 At-Tauba, miongoni mwa wanafiki wako waliosema wakamwahidi Allah, wallahi akiniruzuku Mwenyezi Mungu mali nitatoa mimi zaka, kila kitu nitakifanya. Ndivyo tulivyo siku zote, na Allah akikupa mtihani akakupa, hakuna mbishi kama wewe. Pindi alipowapa sasa kama walivyoomba, wakafanya ubakhili na kukataa na kupuuza wito wa Allah. Alichokifanya nini Allah? Akapiga umuhuri wa unafiki katika nyoyo zao, kawahukumu kuwa ni wanafiki mpaka siku ya mwisho.
Ni tukio sahihi limetokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ziliposhuka, wanafiki wale wamekwenda mbio na zaka zao kwa Mtume Muhammad, naye akawa mwenye kukataa kuzipokea. Tayari hukumu ya Allah imeshapita. Napenda kuzindua ndugu zangu Waislamu, wengi katika sisi tunatoa zaka. Unampelekea mtu debe ya mafuta lita 5, kilo 5 ya mchele, sana sana ndo unajisifu umejitahidi 100,000. Hakika hiyo sio zaka, hiyo ni futari tu. Haki ya Allah bado imekushika kooni, na siku ya mwisho utaulizwa. Wanawachuoni wa Kiislamu, fuqahaul umma, wanasema zaka unatakiwa unampa mtu ili asipate matatizo ya kula na kunywa mwaka mzima, sio mwezi wa Ramadhani. Hiyo laki peke yake Ramadhani haiishi, mtu shamuishia na maisha yamepanda. Ina maana ukichunguza watoaji wa zaka zama hizi wako wachache. Lakini ningependa kupongeza baadhi ya Waislamu. Miezi minne mitano iliyopita nilikuwepo hapa veterinari, nikaswalisha salatul maghrib. Nimekaa na ndugu yangu Bwana Masawe na ustadhi mwingine. Akatokea kijana mmoja, mara ya kwanza namuona, anasema nimewakuta, naomba niulize swali. Anasema mimi nina duka naitolea zaka, alhamdulillah, kiasi hicho hicho 100,000 200 kama Allah alivyoniamrisha, lakini nikaona tujiunganishe, nikatafuta wenzangu na wajua wafanya biashara wanaomiliki maduka kama mimi, tukapata watu 15 wenye maduka. Nikamwambia mimi nitafanya mahesabu kila mwaka katika maduka yao bure, mimi nitatoa kila moja anatakiwa atoe kiasi gani, kwa sababu mahesabu yale inahitaji na mtu yule umlipe. Kajitolea nafsi yake, anapiga mahesabu na anaipiga duka lake hesabu. Kile kiasi kinachopatikana hatuwapi watu wawili, watano, 20. Watu wengine wanadhania ukitoa zaka kwa watu 10, 50, 100 basi ndio furaha yake, nimetoa sana zaka. Kumbe ile ni sadaka, zaka bado imekukamata kooni. Akasema shekhe, mwaka juzi tumemnunulia mtu fuso gari akaanze maisha. Wallahi tunavyozungumza sasa hivi mwaka huu na yeye kaungana na sisi anatoa zaka. Mwaka huu wallahi naapa niko ndani ya Ramadhani na juu ya mimbari ya Mtume Muhammad. Na mwaka huu kuna mtu tayari tumeshamnunulia haisi. Je, yafaa au tugawe kwa watu 50, 100, 200? Nikamwambia hiyo ndio zaka kama walivyoelezea ulamaul umma. Unamwezesha mtu na yeye mwakani atoe. Na ndio maana shida haziishi kwa watu. Zinaenda wapi pesa za zaka za Allah subhanahu wa ta'ala? Hakika kama zaka yako ni milioni 50, basi mara 100 gawanya kwa watu wawili, au mpe mmoja, umsaidie, mpe mbinu, mwakani na yeye umpigie hodi, umnyang'anye zaka yake, unganisha na yako, mtafute mwingine. Wallahi miaka 10, 20, 30 umma wa Muhammad wataondokewa na matatizo walionayo. Ama hizi sadaka ndogo ndogo zinazogawiliwa sio zaka, ni sadaka na malipo yake Allah atazilipa kama sadaka, lakini zaka itabaki pale pale ilipobaki. Ndugu Waislamu, tunamaliza khutba yetu kwa kusema huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hiki ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maktubun ala babiha alawwal. Ukiingia katika chuo hichi ukaangalia bango lake la kwanza utakuta maandishi haya yafuatayo: law dafa'a aghniyau almuslimina zakata amwalihim kama sharaa Allahu wa rasuluhu lama ra'ayna fil buyuti atilan wala fi shawari'i sa'ilan wala fil aswaqi sariqan wala fi sujuni qatila. Katika bango la kwanza kabisa la chuo hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maneno haya yafuatayo yameandikwa. Sikiliza vizuri bango la Mtume Muhammad, na sio dakika moja, masaa 22. Haya yanasema hivi: laiti matajiri wa Kiislamu wangelitoa zaka zao kama sheria ilivyowataka na kwa wahusika wake, wallahi majumbani tusingekuta waharibifu, wallahi mabarabarani tusingekuta maombaomba, wallahi masokoni tusingekuta wezi, wallahi magerezani tusingekuta wauaji. Wa maktubun ala babiha athani, katika bango la pili Katika chuo hichi cha Mtume Muhammad yameandikwa haya yafuatayo: wa mimbaru vetenari mimbaru man la mimbara lahu, na mimbari ya vetenari insha Allah ndio mimbari ambaye kwa yule ambaye hana mimbari. Bango la mwisho kabisa yameandikwa haya yafuatayo: Ijumaa ijayo Allah akiendelea kutuazima uhai na uzima, njoo katika mimbari ya vetenari uje usikie kisa cha sahaba ambaye alimuingilia mke wake ndani ya mchana wa Ramadhani zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipi kilichotokea? Sanaltaqi fi aljum'ati alqadimati biidhni almawla jalla fi ulah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana ya ilaha alawwalin wal akhirin. Allahumma taqabbal minna zakatana وتقبل منا صدقاتنا، تقبل منا سائر أعمالنا. اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. نعوذ بك من الهم والغم والعجز والكسل والبخل والجبن وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.